Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Mambo yanaonekana kwenda vizuri kweli kweli kuelekea katika mchezo mkubwa kabisa ambao wanakwenda kucheza, mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2025-26. Ni rasmi ya kwamba Young Africans wanakwenda kuzitafuta alama tatu muhimu katika mchezo wao wa siku ya leo dhidi ya klabu ya Pamba Jiji kutoka pale jijini Mwanza, ambapo unakwenda kushuhudia mchezo huu ambao utakwenda kupigwa hapa nazungumzia majira ya saa 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki usiku, ambapo klabu ya soka ya Young Africans itakwenda kualika Pamba Jiji pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo ndio uwanja wa nyumbani wa Young Africans katika msimu huu ambao watakuwa wakiweza kuutumia katika michezo yao ya nyumbani pale katika uwanja wa hapa nazungumzia si mwingine bali ni Benjamin Mkapa. Sasa mimi nimekusogezea kikosi ambacho amekitangaza kocha Romain Folz, kikosi ambacho kitakachoanza katika mchezo huo mkubwa kabisa dhidi ya klabu ya soka ya Pamba, ambapo ameweza kuweka majina bayana, na mimi nimekusogezea kikosi kizima, utakwenda kukijua chote. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wananchi Young Africans. Karibu. Bana, kocha Romain Folz ameweza kuweka bayana kikosi chake ambacho kinachoanza leo hii, ambapo golini anasimama si mwingine bali ni Djigui Diarra, screen protector. Unafahamu bora wake katika mwendelezo wa majukumu yake kuhakikisha kwamba anakwenda kuzitafuta clean sheet za kutosha katika msimu huu, kuhakikisha kwamba anaondoka kibabe zaidi katika msimu huu, kama vile ambavyo matarajio ambayo ameweza kujiwekea kwamba msimu huu pia amalize kama golikipa bora kwa upande wa Tanzania. Kwa hiyo safari yake inaanza katika siku ya leo ambapo anakutana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo astahili nyavu zake kwenda kutikiswa ndani ya dakika 90. Kwa hiyo ulinzi utakuwa madhubuti kweli kweli katika lango lake. Lakini katika upande wa beki namba 2 anasimama Israeli Patrick Mwenda. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans, beki ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi na akarudi kwenye nafasi yake vyema kabisa pasipo kuweza kuona namna gani ambavyo labda kumechuja ama ni nini. Kazi kubwa ambayo anaifanya Israel Patrick Mwenda ameendelea kuweza kufanya. Kocha Romain Folz aendelee kuweza kumwamini na kuweza kusimamia kidete kabisa kile ambacho yuko nacho. Lakini katika upande wa beki namba 3 unazungumzia yupo si mwingine bali ni Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Unafahamu kazi kubwa, shughuli pevu ambayo anaifanya kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi Young Africans, uwezo mkubwa ambao yuko nao, ana uwezo pia wa kuweza kupanda kupeleka mashambulizi, ana uwezo wa kupiga cross nzuri, ana uwezo wa kuweza kufunga pia. Nazungumzia Mohamed Hussein Tshabalala na kukaa katika nafasi yake vyema kabisa, kuwadhibiti wapinzani wasiweze kutumia kama nafasi ya uchochoro kuweza kupita kuivunja ngome ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo Mohamed Hussein atakuwepo kwenye majukumu hayo. Huku nazungumzia beki namba 4 atasimama Ibrahim Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, mapigo na mwendo, kazi kubwa ambayo anaifanya kwenye kikosi cha Yanga. Kila mmoja anafahamu shughuli yake. Amekuwa na mwenendo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Uwezo mkubwa ambao yuko nao katika kuweza kuzuia kwenye kukaba na kuweza kufanya zile tackling za maana kabisa. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia kazi kubwa leo hii anayofanya Ibrahim Bacca katika eneo hilo. Huku namba 5 kiongozi mkuu kapteni atakuwepo si mwingine bali ni Dickson Job. Unafahamu shughuli yake, utulivu wa maana kabisa, utulivu wa kutosha, namna ambavyo anajua kuipanga safu yake ya mabeki akiweza kuongozwa na yeye mwenyewe, namna ambavyo anajua kuweza kuondoa maadui, namna ambavyo anajua kuweza kupeleka mashambulizi kuanzia katikati. Kwa hiyo kazi kubwa utaienda kuishuhudia leo hii. Huku unazungumzia namba 6 anasimama si mwingine bali unazungumzia huyu ni hapa anazungumzia Azizi Andambwile, kutokana na kiwango ambacho wanaendelea kukitoa ama anaendelea kutoa huduma nzuri kweli kweli, wananchi wameendelea kuweza kuendelea kumwamini na kuona kabisa kwamba ni shughuli ambayo wanahitaji kwenda kuiona akiendelea kuitoa Azizi Andambwile katika eneo la katikati. Amekuwa na mwenendo mzuri, ukiweza kushuhudia game zake hizi mbili amekuwa yuko moto kweli kweli. Kwa hiyo mwalimu anaona kuna sababu ya kuweza kumwacha mchezaji kama huyo akae benchi huku kiwango chake kikiwa juu kweli kweli katika michezo hii. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona shughuli pia atakayoifanya leo hii pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Dakika zake hapa nazungumzia 90 ambazo ataonyesha ubora wake ambazo amepewa na mwalimu Romain Folz. Huku namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli, utulivu wa hali ya juu, kazi kubwa ambayo anaifanya kukaba, kushambulia. Yani ni muda mwingi hauwezi kumkuta Max Nzengeli akitembea uwanjani, muda wote anaupa shughuli mwili wake kwa kuweza kuvuja jasho lake kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo kazi kubwa utakwenda kuishuhudia pia leo hii. Huku nazungumzia namba 8 atasimama si mwingine bali ni Mudathir Yahya. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu ambao wanajua kuweza kukata umeme, wanajua namna kuweza kujiposition, namna kuweza kuvuruga mipango ya wapinzani. Kwa hiyo kazi kubwa utakwenda kuishuhudia Mudathir akiipiga. Huku unazungumzia namba 9 anasimama si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa watu makini kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans. Wananchi wanachokihitaji ni magoli. Sasa ni rasmi aende akafungue ubao wa magoli kwenye mchezo huu. Huku nazungumzia namba 10 anasimama si mwingine bali nazungumzia Mamadou Doumbia, miongoni mwa nyota ambao wameonyesha kiwango chao kizuri na mwalimu ameendelea kuweza kumwamini, huenda ikawa ndio sajili bora kwenye kikosi cha Young Africans katika msimu huu. Kwa hiyo pengine mwendelezo wa kiwango chake utakwenda kutafsiri juu ya kauli hiyo. Huku namba 11 anasimama Profesa wa boli, si mwingine bali unazungumzia master mwenyewe Pacome Zouzoua, ukiweza kushuhudia akiweza kuisimamia show vilivyo barabara kabisa, akienda kuisaidia timu yake ya wananchi katika kupata ushindi. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na taarifa.